Kinukuu kile ambacho nilimsikia na kizungumza Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo, aliulizwa na kituo cha Azam kwamba kwa nini anatumia katika mechi iliyopita hakutumia mawinga. Alitumia zaidi viungo. Hakukuwa na winga hata mmoja katika mechi dhidi ya Medeama kama nakumbuka vizuri. Akasema yeye anaamini zaidi anapata matokeo mazuri akicheza na viungo. Sasa unapomwambia achanganye viungo na winga au atumie mawinga zaidi, inakuwa kidogo mushkil kwake.
So kwanza kabla msipo hajajibu. Kwani Gamondi tangu ametua Young Africans ni mechi ipi ambayo ametumia mawinga?
Lini ametumia wingers
Sometimes anatumia kina nani Morocco as a
as a substitution?
Yaani kwenye ile unajua kila kocha akilala kuna kikosi chake anakifikiria kwamba hiki hata nikiamka usiku wa manane dhidi ya timu yoyote, hii ndio timu yangu.
substitute.
Ni lini Gamondi kikosi chake kinachoanza ameanza na winga?
Sikumbuki, lakini ziko mechi ambazo anaanza na mawinga, lakini mara nyingi amekuwa akitumia viungo zaidi.
Mawinga wanaingia sometimes kubadilisha.
Akasema anatumia viungo kwa sababu naamini ndio ambao wananipatia mimi matokeo mazuri zaidi.
Yes, anaingia.
Kiasili anatumia viungo, lakini kulingana na aina mpinzani atakayokutana naye siku hiyo, au viungo wanaweza kubadilishiwa majukumu.
Wakawa mawinga.
Yes, akaambia kwamba wewe utaoperate as a midfield, lakini jukumu lako kuhakikisha kwamba huyu fullback hana siku ya furaha kazini kwake, mpatie tabu kadri utakavyoweza.
Sawa.
So that's why unaona hata kwenye kuja ku track back utakuta Pacome Zouzoua anakuja kumsaidia huku Jose Lomalisa au Kibabage, ile hali unamkuta pia Maxi pia Nzengeli anashuka kwenda kusaidizana na kina Dickson Job au Yao Tula, Yao Kouassi Attohoula. So ni majukumu na mpangilio ambao mwalimu anaamua kuwasaini wachezaji kwa mechi husika. Mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar inakuja nyakati nzuri kwa Young Africans. Wametoka kupata mechi tough za kimataifa, lakini nyakati ambapo mwalimu kuna baadhi ya wachezaji wake nyota walikuwa wanakosekana kama kina Jose Lomalisa kutokana na majeraha na nini.
Ndio.
Inakuja mechi ambayo anaweza kapata iko watu wanachojaribu kuulizia mara kwa mara, mwalimu aingizi maingizo mapya kwenye first 11 yake, afanye machaguo mbadala na nini. Hii inaweza ikawa mechi sahihi. Moja, hali mbaya aliyokuwa nayo mpinzani wake Mtibwa Sugar yupo kwenye kipindi kigumu, kigumu mno, kigumu sana. Tangu nimeanza kuifuatilia ligi kuu ya Tanzania bara 99, this is the first time namshuhudia Mtibwa Sugar akiwa kwenye hali ngumu, na hali ngumu kwenye msimamo wa ligi inaweza isikupe picha kamili, lakini tulikuwa tupo asubuhi tunazungumza na kocha Zuberi Katwila, hata anapoongea mwalimu toni yake unamwona kabisa kwa dhati kabisa kuna shida ndani ya kikosi chake, lakini mwalimu hata mwenyewe kimbinu anaona kila kitu kipo sahihi, lakini mentally kuna mahali vijana wake wana shida kubwa. Na hata ukiangalia the way performance za wachezaji wa Mtibwa kwenye mechi zao tangu wamechukua kikosi cha Mtibwa Sugar, unaona wanafanya mambo mengi kwa usahihi, wana performance bora sana, lakini moments, lapse moments chache sana, kujisahau kwa nusu sekunde tu kwa mchezaji mmoja mmoja kunapelekea timu kuconcede mabao. Hawafeli kimfumo, makosa binafsi ya mtu mmoja mmoja yanapelekea kuconcede mabao. So ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri kwa Miguel Gamondi anapohitaji kuwarejeshea mentality ya wachezaji wake kuja kwenye mechi za nyumbani.
Sawa.
Unajua kuna kujisahau. Ukishacheza mechi sana kubwa za kimataifa mfululizo, akili ya wachezaji inajua kwamba huku ndipo mahali sisi tumesajiliwa kwa ajili ya kuhudumu. Kurudisha mentality kuja kwenye mechi za nyumbani, unaweza kushangaa unapoteana, lakini unapokuja nyumbani, mechi ya kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar ni aina ya mechi ambayo kocha yote ataifurahia.
Msajambia tuona Zuberi Katwila ndio kocha pekee ambaye aliweza kuwanyamazisha Young Africans katika msimu huu mpaka hivi sasa akiwa na timu ya EF, lakini ndio timu ya kwanza pia kuwafunga Young Africans msimu uliopita kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mentality ile inaweza ikawaingia na vijana wa Mtibwa kwamba tuna kocha ambaye amekuwa kama ni mwarobaini kwa upande wa Young Africans na tuna uwezo wa kufanya chochote kile.
Bahati mbaya kwake ni kwamba anaikuta Yanga ikiwa kwenye wakati tofauti. Nafikiri na hata Mtibwa hiyo ya kwake sio kama ambavyo Ihefu alivyo.
EF.
Na unajua confidence kwenye football ni kitu kikubwa sana, ingawa watu wakizungumza wanazungumza kama ni kitu kidogo sana. Na Mwalimu Zuberi anavyozungumza timu yake anasema kwa sasa changamoto ni lack ya confidence. Sawa. Magoli ambayo wanafungwa kwa sababu ya lapse ya concentration ni mengi sana.
Unaelewa? Lakini quality kwenye timu yake, of course watu wapo. Kwa timu ambayo inaanza na Mateo Anton, afu nje kuna Vitalis Mayanga, then you know kwamba hii timu they've got quality. Juma Nyangi kwenye midfield wana Ladak, sio? Wana Kasim Haruna Tiote. So hata mimi ni mtu ambaye ukiniambia kwamba hii timu hawana quality, kusema kweli siwezi kuelewa. So lakini timu ndio hivyo, haina confidence. Wachezaji hawaamini kama wanaweza wakaenda kwenye uwanja wa mechi na wakashinda mechi. Unajua football unasema kwamba 80% football ipo kichwani. Only 20% ni viungo vingine vinasaidia wewe kuweza kupambana na kushinda, lakini 80% ni kichwani. Sasa kama vichwa vya wachezaji wa Mtibwa hakuna mindset sahihi ya kuenda kushindana kwenye mechi, that's when unaona kama ni changamoto kubwa kwenda kukutana na timu ya kaliba ya Young Africans. Lakini hizi ndio aina mechi ambazo unatamani kuona pia walimu kama wanafanya homework ya kutosha, kwa sababu tumeona timu wakati hizi zimeenda kwenye mashindano ya kimataifa Champions League, tumeona wanalalamika somewhere, sometimes hawana quality fulani fulani. Ukisikiza Young Africans wanalalamika they don't have a striker, sio? Mwalimu analalamika hana mshambuliaji. Simba the same, mwalimu analalamikia ushambuliaji. Lakini hiyo factor mara nyingi wakiwa hapa nyumbani husikii sana wakilalamika. Why? Kwa sababu wachezaji wengine kwenye maeneo mengine wanafunga, kina Maxi, kina nani, kina nani watafunga. So nafikiri Mwalimu Zuberi kama anaweza akaichukua hiyo akiwa na plani, kwa sababu unaona timu kama Belouizdad kwa mfano, they've got quality kulikoni Mtibwa, lakini wanakutana na Yanga wanasema okay, tucheze kwa aina fulani, usimeelewa, wazuie Young Africans kwenye source, kwa sababu they don't have a striker, umeelewa?
Ndio.
So kama hao kina Azizi, kina Pacome wakiwa busy kufanya kazi zingine, kwa sababu timu haina striker, then you have got a chance. Make sure hawa wanakuwa na mechi mbaya, sawa. So ni namna ambavyo timu wanaweza wakaweka plan yao vizuri, sio?
Ndio.
Make sure mnazuia vizuri kwenye eneo lenu, then shambuleni kwa moment, sio? Shambuleni kwa moment. Mtibwa wanayo kasi kwenye eneo la mbele. Ladak ni aina ya mchezaji ambaye kwa mabeki wawili bado anaweza akawapa shida. Ana kasi, dribbling yake ni hatari. So unaweza ukaja na mpango mkakati kukaa vizuri kwenye eneo lenu mkazuia kwa discipline, kwa sababu Yanga they don't have Messi. Unajua hawana Lionel Messi kwamba eti hata labda mtu atachukua watu watatu wanne. No, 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 hawana huyo mtu.
Mtibwa wanaye?
Eh?
Mtibwa.
Nasema plani ya Mtibwa kwenye namna ambavyo wanapaswa kwenda kuwazuia Young Africans.
Sasa nimejaribu kuuliza huku Yanga hawana Lionel Messi, kwa Mtibwa kuna mchezaji ambaye ana kariba hiyo kwamba anaweza so skills nini kuchezea mpira nini chenga chenga.
Hawezi kwa, yani sasa kama Young Africans hawana Lionel Messi, Mtibwa Messi watamtoa wapi?
Sawa, wanamkosa Khalid Aucho katika mechi ya kesho. Kunaweza kukawa na pengo kiasi gani au pigo kwao, au ni mchezaji ambaye pengo lake linaweza likazibika kwa aina ya wachezaji ambao waliopo na labda formation ambayo ataitumia Miguel Gamondi.
Ukiwa klabu kubwa kama Young Africans lazima uweze kusort changamoto ya kukosekana kwa mchezaji wowote ule muda wowote ule pale. Na yes, kwa mechi ya level ya Mtibwa Sugar, timu inayoburuza mkia kwenye ligi, lazima watu kama kina Zawadi Mauya lazima waweze kustep up kuweza kuendana na hilo jukumu. Lazima atakaweza kuaminiwa kama ni partnership ya iliyotoka kule Azam FC zamani, Salum Abubakar Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya wakacheza kama double pivot kwenye holding midfielder, lazima waweze kustep up. So yes, kukosekana kwa huyu mtu pengo lake litaonekana dhahiri. Kuna ile rhythm, kuna ile controlling ya tempo ya mchezo ambayo yuko nayo haitoweza kuwepo. Kuna nyakati ambapo timu inaenda inashambulia inakosa maarifa, yule mtu kukamu mchezo na kujaribu kuzitawanya pasi ili kuattract zaidi Mtibwa Sugar, wakati wale washambuliaji amini viungo washambuliaji watatu wapo karibu zaidi na box. Mtu aina hiyo hapo huwezi ukampata kutokea kwenye benchi. Yaani simuoni mtu mwenye quality hiyo, lakini mtu ambaye anaweza ka step up kwenye mechi ya kutafuta alama tatu kwenye ligi kuu hauwezi ukamkosa.
Ndio.
Na yes, hata nyakati fulani ambapo aliaminiwa, Zawadi Mauya aliingia na akatoa mchango wake, ijapokuwa mechi ya mwisho walipokutana na Mwalimu Zuberi Katwila, Zawadi Mauya kuwa na mechi nzuri, na ndio ile mechi aliyopoteza dhidi ya EF pale Mbarali Estate. So to me Yanga itaweza kuwa na machaguo sahihi ya kuweza kumreplace.
Sawa. Sawa, tumalizie Mzee Jambia kwa dakika moja tu. Tunafahamu ubora wa Yanga, tunafahamu pia ubora na udhaifu wa Mtibwa Sugar, pia ubora na udhaifu wa Young Africans. Tutegemee kwamba itakuwa ni mechi ya upande mmoja, kwa sababu Yanga ndio anaonekana kama kuwa ni yuko juu na Mtibwa anaingia kama underdog.
Yani ni mechi ambayo Mtibwa watafute namna ya kupunguza mabao. Unajua, yes, ndo ninachokiona.
Yaani kwa maana kwamba wasifunge magoli mengi.
Yes, kwa sababu unajua msimu huu tayari JKT kachukua 5, timu ambazo zimechukua nyingi nyingi kwa Young Africans msimu huu. JKT kala dala,
Type C, Yanga na Simba.
KMC pia kala dala. Bana wananchi mnisamehe, kumbe nishasahau, kumbe kuna mkubwa kala mkono. Wananchi tafadhali, naomba mnisamehe sana, nimepitiwa. Mimi pia ni binadamu.
Ulipigaje hapo?
Nimepitiwa. Mimi pia ni binadamu. JKT kala dala, KMC kala kiganja, alafu mnyama Simba kala mkono. Simuelewa.
Sawa, tafanyaje?
Sasa Mtibwa watafute namna. Kwa sababu confidence ya kusema kweli, nimeangalia mechi ya mwisho dhidi ya Namungo, bao ambalo wamefungwa, timu ikawa down, lakini dakika za mwishoni timu ikaamka.
Too late.
Unawahurumia, umeelewa, unawahurumia. So unaona mechi upande mmoja na namuona mshindi mmoja ambaye ni Young Africans, lakini chonde chonde Mtibwa, tafadhali iwe 2 3.
Kwa nini unataka 2 3? Yaani 5 uitaki tena kuisikia?
Pana, yani Mtibwa tafadhali bwana.